Jioni ya leo. Kutoka Mara Conference, roho 83 zimebatizwa siku ya jana. Tuseme nini? Wakiwa na mchungaji Wina Malagila. Na kutoka jimbo la NGBF, roho zilizobatizwa jana na leo ni 1017. Amen. Pamoja na Pastor Khalid Sadiki kutoka shule ya Holyland Makongolosi Chunya, wanafunzi 600 wanafuatilia kila siku jioni, na baba mzazi Lawena Gonda. Kutoka kituo cha Busegwe mkoani Mara, zaidi ya watu 50 wanafuatilia wakiwemo Paulo Emmanuel. Tunasemaje? Na kutoka Union Mission ya Kusini ile tuko sasa TZ, roho 377 wamebatizwa jana. Tunasema nini? Asante sana Pastor Mwanga kwa kazi nzuri. Kigoma mjini SDA, kila siku kuna watu 50 wanaofuatilia. Tumepata pia ujumbe wa huyu mchungaji wa kanisa la Kilokole, amefungua kituo katika kanisa lake hapo mtaa wa Mngeta Itongoa hapo Morogoro. Amefungua kituo kwa kanisa lake, kaambia watu wake sikizeni Injili. Ana watu 20 wanaofuatilia. Tunasema nini? Amen, amen. Ni wangapi mnaendelea kuomba? Wale kama unajua haukosi kuombea huu mkutano, inua mkono. Wale ambao hamujaanza kuombea huu mkutano lakini mna mpango wa kuanza kuombea huu mkutano, mkono juu. Asante sana. Wale ambao hamuoni haja ya kuomba na hamutaomba, maana kuna wengine wanaomba na hayo maombi yanafanya kazi, hakuna. Tuendelee kuomba na maombi yako hayaendi bure. Naamini ya kwamba unabarikiwa. Haleluya. Swali, mko tayari? Mko tayari? Asante sana. Mnakumbuka tulisema ya kwamba Musa akaambiwa avue nini? Viatu. Nani mwingine aliambiwa vua viatu? Joshua. Na wakaambiwa ya kwamba vua viatu kwa sababu mahali. Swali iko hapo sasa. Hapo ndio swali liko. The place, mahali. Vua viatu kwa sababu mahali ambapo umesimama ni patakatifu. Swali ni hili, na nashindwa vile nitauliza hii swali, imenishinda kabisa vile nitaiweka. Lakini hebu ndugu, njooni wote wawili vile mmekaa. Wacha nitumie mfano dakika 5 alafu tumalizane na hii swali. Haya, sasa huyu amekuja wa kwanza, simama hapo. Huyu ni Musa. Haya ndugu, kuja hapa. Na hiki ni kichaka kilichokuwa kinawaka moto. Tuko pamoja? Neno linasema ya kwamba Musa akaona kichaka kinachowaka lakini hakifanye nini? Hakiungui, right? Sauti ikatoka kutoka hapa ndani, malaika akiwa hapa ndani. Maana Musa alipoona huo moto alisogea, aliangalia. Biblia inasema kwamba he turned kuangalia, na aliposogea hapa akaambiwa, vua viatu kwa maana mahali ambapo umefanya nini? Umesimama ni haya. Naye Joshua akiomba, alipokaribia akaona huyu mwenye upanga, akamwambia vua, maana mahali pale umesimama ni patakatifu. Swali sasa ni hili, ni mahali gani palikuwa patakatifu? Ni mahali gani palikuwa patakatifu? Hiyo ni Kiswahili sawa? Mahali gani? Ni mahali gani? Ni hapa Musa amesimama ama ni hapa kwenye moto? Hata mimi sina jibu hiyo, tunaulizana tusaidiane hapa. Ile mtasema ndiyo jibu. Ni mahali gani ilikuwa patakatifu? Ni pale Musa amesimama au ni mahali pale moto unawaka? Au hata nyinyi hamjui? Hebu niulize basi. Ni wangapi wanasema ya kwamba Hapa Musa amesimama hapa, hapa, hapa amesimama hapa. Hapa ndiyo patakatifu. Hapa ndipo patakatifu. Mkono juu kama unasema hapo ndipo Biblia inasema mahali umesimama ni hapo, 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 hapo ndiyo patakatifu. Inua mkono juu. Asanteni sana kwa wale waaminifu. Wale wanasema hapana, sio hapo, sio hapo. Kwa hivyo ni kama wote tunakubaliana ni hapa, si ndio? Haya. Tuondoe Musa. Sasa tumaliza na moto, tuondoe Musa for a minute. Musa, hebu ondoka usimame pale. Ndugu yangu kuja usimame. Ngoja, ngoja. Musa ameondoka ameenda. Je, hapa ni patakatifu bado? Haro, si ni kusema tu ndio au la, mnaniangalia aje sasa? Je, ni patakatifu bado au la? Ni patakatifu? Na wengine wanasema la. Haya ndugu, sasa jo simama hapa. Simama hapo hapo hapo. Je, amesimama pahali patakatifu? Amesimama pahali patakatifu. Haya, asante. Sasa peleka Musa Misri. Musa ameenda Misri kwenda kuleta wana wa Israeli. Alipoacha hapa Horeb, alipoacha bado, je, ni patakatifu bado? Semeni ndio au la. Aidha hata ukinyamaza uko na jibu kwa roho yako. Niambie, je, mahali bado aliacha akaenda ni patakatifu bado hapa? La. Okay, sawa. Jana kabla hajakuja hapa palikuwa patakatifu? Ndio au la? Jana kabla hajakuja leo Musa palikuwa patakatifu? Wakati amekuja pamekuwa patakatifu. Ni patakatifu kwa sababu ya uweko wa nani? Wa Mungu. Tunakubaliana ni patakatifu kwa sababu ya Mungu. Okay. Je, jana Mungu alikuwa hapa? Kama ni Mungu anafanya pale patakatifu, alikuwa hapa jana? Mnanifurahisha vile mnaniangalia na mnafikiria sana, kweli alikuwa hapo jana kweli? Huyu Mungu. Si mnaniambianga Mungu ni all present and all everywhere, ako kila mahali. Hapa alikuwa. Sasa sikia niwatishe. Wakati Mungu anasema ya kwamba mahali umesimama, hamaanishi hapa, ati hapa, hapa, ati hapa, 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 ati hapa. Kweli, kwa nini? Wacha niwapatie mfano ili uelewe. Umeshasikia mtu akisema na anasema, wacha nikwambie, nilifika mahali nikasema hivi. Mimi mtu hata ni dharau vile anataka. Umeshasikia watu wakisema hivyo? Au hata hiyo hamjui. Umeshasikia wewe hata unasema nilifika. Unasikia mtu anasema I reached a point, mwalimu. I reached a point. Mimi nilifika mahali nikasema hapana. Mimi bwana wangu hata nidharau vile ananidharau, watoto nilifika mahali nikasema katika hii nyumba kila mtu kanisani tunaenda. Na kama hautafanya kazi hautakula. Mi hapo ndio nimefika. Hata unasikia watu wakiuliza, oh, so hapo ndio tumefikishana sasa na wewe eh? Oh, hapo ndio umefika sasa eh? Ni hapo watu wanasemanga ulifika. Ni wapi? Unaweza nipeleka hapo pale ulifika? Twende unipeleka uniambie, aha, hapa ndio nilifika. Nikasema sitachelewa sana na kanisa. Ni hapo ni wapi hapo watu wanasema ya kwamba nilifika mahali. Nilifika mahali nikasema nilifika wapi? Where in particular is that place? It's called the place ambayo ni ya kukomaa, ambayo Musa sasa anaambiwa na Mungu ya kwamba Musa, mahali umefika, where you are now, wewe mahali umefikia, si hapa amekanyaga. Hata kutoa viatu, si kwamba hata viatu ndio ina uchafu. Kusema ukweli, viatu havibebangi dhambi. Ati viatu ile ina dhambi, usivae hii, hii iko na dhambi, lete hii. Hakunanga kitu kama hiyo. Hata ukitoa viatu, mwenye dhambi ni wewe. Kwa hivyo wakati Mungu anapoambia Musa umefikia, ni kwamba umekomaa kiasi ya kwamba sasa tunaweza ongea. Ukisoma Waebrania 11, aenda usome, hatuna wakati. Inasema naye Musa alipokomaa akasema anatoka kwa Firauni. Alikomaa siku moja. Kukomaa. Kwa hivyo ni kwamba you make a decision. You reach a point where now I can decide it's a no and I'm good. I'm mature.
Hiyo level anasema umefikia level ya kwamba ndo hiyo sasa. So anapomwambia unaona wakati Mungu anaposema mahali umesimama, yeye ako kwa moto, yeye hapo ako kwa moto, ndipo patakatifu. Kama unachukua hiyo, ndipo patakatifu. Pale Musa amesimama, haiwezi ikawa ndio patakatifu kuliko hapa. Kwa hivyo Mungu anapoongea na Musa, anamwambia ni wewe, now I can talk to you and I can send you back. Na ni kwa nini Mungu alingojea miaka 40? Ni kwa sababu Musa amekaa Misri miaka 40 na lazima aweze kufundishwa na mwalimu mwingine anaitwa Kondoo miaka 40. Sasa amesoma, amekomaa, now you are ready to go. You have been qualified kurudi Misri. Haya, kesho swali linakuja, lakini nitakwambia kesho, acha niachane nawe. Leo tunaangalia kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo tunaanza siku ya leo. Kitabu cha Ufunuo. Tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli na tuliachia kitabu cha Danieli sura ya 7 na tutafanya references tukiwa kitabu cha Ufunuo. Hatutasoma sura ya 8 kwa sababu sura ya 8 inarudia sura ya 7, isipokuwa hautapata ufalme wa Babeli katika sura ya 8. Hautapata kitabu, hautapata sura ufalme wa Babylon sura ya 8. Unaanza na ufalme wa Wamedi na Waajemi. Sura ya 9, Danieli ameona pembe mdogo ambaye ameenda mbinguni, ameharibu ukweli wa neno la Mungu, na swali limekuja katika Danieli 8 fungu la 13 inauliza ni mpaka lini, na jibu limekuja, akaambiwa ni siku na, ni baada ya siku 2300, 2300 days and nights. Kwa hivyo Danieli amezirai katika sura ya 8 na sura ya 9 anaomba ili apate majibu. Sura ya 10 majibu anapata. Sura ya 11 falme mbili ya juu na ya chini, kaskazini na kusini zinapigana, na unapofika sura ya mwisho ya Danieli 12 anaambiwa aweze kufunga huo unabii, maana unahusu watu wa nyakati za mwisho. Umefungwa, unabii wa Danieli ulifungwa. Na ndiyo sasa tuko na kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho ni cha pekee sana. Kiliandikwa na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmos mwaka between 94 and 98 AD. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho utaona kina tabia zake. Kina tabia zake. Ndio ni kitabu cha mwisho cha Biblia. Na kina tabia zake. Moja ya tabia zake ni kwamba utaona kuna mifano mingi, lakini lazima iwe na maana. Symbolism iko nyingi sana, mifano. Na pia mambo ya kuwa linazungumzia jambo hili na unatafsiri hivi, inaitwa dualism, unaipata katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo utapata iko na saba nyingi sana, saba. Utapata kuna makanisa saba, kuna nyota saba, kuna macho saba, kuna ishara saba, kuna tarubeta saba, kuna mihuri saba, kuna mapigo saba, kuna milima saba, kuna saba vichwa saba, saba saba saba, ambao mimi nimefanya uchunguzi katika kitabu cha Biblia nimepata 55, 55 sevens in Revelation. Lakini utaona kuna wengine wameandika wanasema ni 54, na juzi niliona mwingine aliandika amepata 59. Sijapata hizo za nne za juu, lakini zile mimi na mafungu yake ni 56. Ile naweza kuambia hakika nitakuonyesha hili fungu lina hili na hili na hili na hili katika kitabu cha Ufunuo. There are 55 sevens. Na hiyo inamaanisha ya kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha ukamilifu, kwa sababu utapata katika Biblia kuna namba 1, kuna 3, kuna 4, kuna 6, kuna 7, kuna 12. Namba unazipata kwamba ziko na maana yake. Kama Mungu anasema kitabu cha Deuteronomy 6 fungu la 4 anasema for the Lord God of Israel is one, inaitwa Shema, Mungu ni mmoja. Lakini pia unapata katika Yohana wa kwanza 5 fungu la 7, Mungu huyo ni Baba, Mwana, Roho, 3 in 1, tunaita Trinity. Lakini pia Ukisoma katika Ufunuo 13 unapata namba ambayo iko katika pale Ufunuo 13 fungu la 17, 666, I mean 18, 666. Kuna 666 kwa Biblia mara mbili. Ya kwanza kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 na kitabu cha Ufunuo 13. Kitabu cha Wakorintho Wafalme wa Kwanza 10 ni mshahara wa Suleimani. Alikuwa anapata vipande 666 vya fedha kila mwaka. That was his annual income. Ni namba ya binadamu, haijatimilika, na nafikiri hata huyu mwanaume hakutosheka. Namba hii ya 66 ya pili ni kitabu cha Ufunuo. So kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kimetumia namba, na utaona pia kuna namba 7. 7 means completion. 7 inamaanisha ukamilifu, completion, utimilifu, perfection. Imetimilika. Namba 7. Namba 6 ni ya mwanadamu. Namba 7 ni ya Mungu, ni ya ukamilifu. Lakini pia utapata namba 12. Kwa mfano, utaona ya kwamba mwanamke aliye katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la kwanza anasemekana ya kwamba ana taji na iko na nyota 12. So utapata namba 12. Na pia ukisoma 21 Ufunuo utapata kuna mji wa Yerusalemu una milango 12 na misingi yake 12. So utapata the royal number. Hiyo 12 is a royal number. Na ndio unaona hata shetani kabla hajaitwa shetani alikuwa anaitwa Lucifer, nyota wa asubuhi. Alikuwa anavaa vazi lililo na mawe 12 kulingana na kitabu cha Ezekieli 28 ukianza fungu la 13 kuendelea mbele. Kwa hivyo namba hii 12 unapoisikia hiyo inamaanisha namba ya kifalme, namba ya kifalme, it's a royal number. Kitabu cha Ufunuo hakijaandikwa kama vitabu vingine, kama kile cha Danieli. Unajua ukisoma kitabu cha Danieli unaona kimeandikwa kwa njia ya kwamba unatoka sura hii, jambo kama sura ya kwanza mambo yalifanyika, sura ya pili ikafuata, sura ya tatu, yani what we call chronological manner. Unaona ya kwamba mambo yanafuatana in a succession manner. Unaona hili limeisha, linafuata lingine, linafuata lingine, inaandamana after hili, baada ya hili lingine linatokezea. Lakini ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona ni tofauti, kwa sababu hata kama unaona imeanza, kwa mfano ukianza sura ya kwanza inakuelezea ni nani anayeongewa katika kitabu cha Ufunuo. Alafu ukija sura ya pili na ya tatu unapata kuna makanisa saba. Haya makanisa saba. So unaanza kanisa la kwanza kuendelea mpaka la saba, alafu sura ya 4 ya 5, tena unafika sura ya 6 unapata mihuri saba. Unasoma mpaka 8, alafu tena unaanza tena tarubeta saba kutoka 8 mpaka 10. Sasa hii yote ukisoma usikie makanisa saba, usikie mihuri saba, tarubeta saba, hizo zote zinazungumzia kitu moja. Haya yote yanayozungumzwa yanarifaa kwa the same thing. Nitakuelezea tu momentarily, nitakuelezea tu hivi kidogo ya kwamba wakati unaposoma kitabu cha Ufunuo hauwezi ukasoma kutoka mwanzo ukiendelea ufikirie as a continuous story, ya kwamba ni hadithi tu inaendelea ikiendanga. Kitabu cha Ufunuo kimeandikwa njia ile tunaita a repetitive way, kwa kujirudia. Kwa hivyo unaenda 1, 2, 5, 6, 7. Akifika 7 anarudi tena, anaanza tena pale, anaendelea mpaka 7. Ukifika hapo unarudishwa nyuma tena mpaka uelewe, kwa sababu ni mambo ambayo ni mazito. So imeandikwa kwa njia ambayo ni ya kurudia, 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 kurudia ili uweze kuelewa. Hicho ndicho kitabu cha Ufunuo. Leo tunaangalia tu kitabu cha Ufunuo chote. Hatuna specific topic, tunaiangalia. Nataka kukuletea kitabu cha Ufunuo in summary, kwa muktasari, ili uelewe ni nini tutaangalia wiki hii. Wiki hii kitabu hiki cha Ufunuo ni kitabu cha pekee ambacho kina sura 22.
22. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu moja ya vitabu vya Biblia. Kwa wale wageni na Biblia, na hii ndio ningeanza nayo siku ya kwanza lakini hatukuweza. Kwa wale ambao ni wageni na Biblia, Biblia ni kitabu ambacho kinasomwa hasa na Wakristo, na hili jina Biblia hautalipata kwa Biblia. Ukisoma kutoka fungu la kwanza la Biblia mpaka ya mwisho, hakuna mahali utapata hilo jina Biblia. Maana hili jina Biblia inamaanisha Biblos au collection, ni vitabu vimeletwa pamoja. Ile neno utapata kwa Biblia ni kama maandiko, utaipata jina maandiko, the Holy Scriptures, utapata kama Timotheo wa pili 3 fungu la 17 na 6 anasema ya kwamba neno la Mungu is inspired. Hiyo utaipata, the scripture, the Holy Scriptures. Hata Paulo akiongea na Timotheo anamwambia wewe kumbuka nani alikufundisha maandiko. Yesu akiongea na wale wanaume wawili wanaenda kule Emau, kitabu cha Luka 24 anatumia hilo jina la the scriptures, kwani hamujasoma katika maandiko. Lakini hautapata jina Biblia katika Biblia. Na hiyo si kumaanisha kwamba Biblia sio Biblia. Hiyo ni jina tu ambayo imepewa ya kuweza kukuelezea Biblia ni nini. Biblia hii tunayoita vitabu, hizi zimewekwa pamoja, ni vitabu 66. Biblia ina vitabu 66, 66 books. Lakini ukisoma kama ile inaitwa the Catholic Revised Bible au Catholic Edition, utakuja kuona ya kwamba iko na vitabu 72. The Catholic Bible iko na vitabu 72 as opposed kwa hii Biblia tunayosoma iko na vitabu 66. Tofauti ya hii Biblia wengine wote wanasoma na ya Wakatoliki ni vitabu 6. Kuna vitabu 6 utapata zimeongezwa au ziliongezwa kwa hiyo edition. Vitabu kama Makabayo wa kwanza na wa pili, vitabu kama Siraki, vitabu kama Tobit, vitabu kama Susana, na pia sura zingine kuongezwa kama ile kitabu cha Danieli. Badala yao kuwa na sura 12, yao ni sura 14. Ni kwa nini hizi vitabu hazikuwekwa kwa hii 66? Zinaitwa apocryphal. Hizi hazikuwekwa kwa Biblia kwa sababu kuna mambo ambayo yamezungumzwa mule ndani ambayo haiendeshani na vitabu vingine vyote vile 66. Ikawa ni kama hadithi watu walikuja kuongezea ambazo hazina ule usawa wa neno ambalo ni inspired, kwa sababu inapingana na vitabu vingine. Hivyo basi hapa tunazungumzia hizo vitabu 66. Hii Biblia iko hii ya 66 iko na sehemu mbili. Hizo sehemu mbili zinaitwa agano, Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lina vitabu 37. Agano la Kale lina vitabu 37 na Agano Jipya ina vitabu 29. Old Testament has 37 books and the New Testament has 27 books. Old Testament iko na chapters 929. There are 929 chapters of the Old Testament and 260 chapters of the New Testament. Agano Jipya ina sura 929 na Agano Jipya ina sura 260. Agano Jipya, kitabu cha kwanza kuandikwa au kitabu cha kwanza kuandikwa kwa Biblia ni kitabu cha Ayubu. Hata ingawa ukisoma Biblia unapata Mwanzo ndicho kitabu cha kwanza, lakini ukweli kitabu cha kwanza ni kitabu cha Ayubu. Musa aliandika vitabu 6.
Ayubu, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Mambo ya Walawi na kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Job, Genesis, Exodus, Numbers, Leviticus and Deuteronomy. Ni kwa nini basi kama kitabu cha Ayubu kiliandikwa kwanza, ni kwa nini basi hakikuwekwa kuwa ni cha kwanza kwa Biblia? Sababu wale watu waliokaa chini kuweza kuleta Biblia pamoja waliiweka kwa urahisi wa kuisoma na wakaweka characters ili ziweze kuwa pamoja. Tunaposema characters tunamaanisha nini? Kwa mfano, tunamaanisha ya kwamba kitabu ambacho ni cha sheria, vitabu vya sheria vikawekwa pamoja, ni classes, the class. Kwa hivyo vitabu vyote vya sheria vikawekwa pamoja, zinaitwa vitabu tano or the Pentateuch, vitabu vya Musa tano: Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi na Kumbukumbu la Torati zikawekwa pamoja. Kuna ingine inakuwa ni ya kuandikwa tu, ni maandishi, the writings, nayo ikawekwa pamoja. Ndio unampata Joshua, ndio unampata Samueli, ndio unampata kitabu pia cha Waamuzi ambao walikuwa wakati ule. Na pia kuna vitabu utapata zikawekwa pamoja ambao ni kama poem au poetry. Sijui ni lugha gani nitatumia kwa Kiswahili poetry, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili. Shairi. Kama shairi shairi hivi utapata zikawekwa pamoja. Ukianza na kitabu ambacho ni cha Mithali, I mean kitabu cha Ayubu. Ayubu aliwekwa hapo sasa. Books of poetry, books of wisdom. Unapata hata Mithali pale. So unapata Ayubu, unapata Zaburi, unapata Mithali na unapata pia Mhubiri, zikawekwa pamoja. Kisha wakachukua manabii wote 14 wakawekwa pamoja, lakini wamegawanywa mara mbili. Kuna wale wanaitwa the major prophets na kuna minor prophets, wale sijui wale ambao ni wazito, wana manabii wale wazito kama Jeremiah, Isaya, Ezekieli na pia Danieli anaanguka hapo hapo tu, utapata Danieli hapo kwa hao manabii ambao ni major. Wale minor, wale wandogo wandogo ambao wana sura moja, sura mbili, sura tatu, nao wakawekwa pamoja, na utawapata wote tu wamefuatana hapo. Utawapata watu kama nabii Joeli, Nehemia, Joeli, Obadia, watu kama Jona, utapata Hosea, utapata Zefania, utapata Zekaria, utapata Malaki, wamewekwa pamoja. Hiyo ndiyo Agano la Kale. Kwa hivyo walipanga kulingana na vile itaeleweka literature, na pia wanaweka kulingana na class. Wakiingia katika sasa Agano Jipya, wakaweka pia the same idea. Wakachukua vitabu vya Injili wakaziweka pamoja. Mathayo, Mariko na Luka na Yohana wakawekwa pamoja. Kitabu kimoja cha historia kikawekwa peke yake, ni kitabu cha Matendo ya Mitume, is a historical book, ikawekwa hapo. Baada yake kukawekwa sasa ile tunasema the writings au the letters, barua za nyaraka za mitume, nyaraka zikawekwa pamoja. Wakaanza na za Paulo, unapata kuna Warumi, unapata kuna Wakorintho wa kwanza na wa pili, unapata kuna Wagalatia, kuna Waefeso, kuna Wafilipi, kuna Timotheo wa kwanza na kuna Timotheo wa pili, kuna Wakolosai, kuna Wathesalonike, unapata kuna Filemoni na kuna Tito na Wahibrania. Hizo zote ni za Paulo zikawekwa pamoja. Lakini baada ya hiyo unapata ya kwamba kuna Yohana pia, Yohana ambaye aliandika Injili. Yohana aliandika Injili, ameandika vitabu vitano katika Agano Jipya. Ameandika Injili ya Yohana na ameandika nyaraka ya kwanza na ya pili na ya tatu ya Yohana na kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo nyaraka zake zikawekwa pamoja, waraka wa kwanza wa Yohana na wa pili na wa tatu. Kisha waraka wa kwanza na wa pili wa Petero zikawekwa pamoja.
Alafu Yakobo James ambaye alikuwa ni kiongozi wa kanisa wakati ule, ukisoma Matendo ya Mitume 15, ndiye ambaye alikuwa mzee mkuu wa kanisa katika council ya Jerusalem, akawa ako hapo na yeye akaandika barua yake, akiandika na shida ambazo watu hutokezea akaandika. Hatimaye yule Jude ambaye pia alikuwa ni mmoja wa wanafunzi akaandika, iko only one chapter ya Jude, ameiandika kutoka fungu la kwanza hadi fungu la 24, ambayo sasa inatufikisha katika kitabu chetu cha mwisho sasa, kitabu ambacho ni cha unabii, which we call eschatological book, kitabu ambacho kina siku za mwisho, mambo ya mwisho, the end times, kikawekwa mwisho, nacho ni kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 22, ikawekwa peke yake. Na hiyo ndiyo tunaangalia. Kwa hivyo hata ingawa Ufunuo tunasema tunaangalia, it's part of the bigger book, hiki kitabu ambacho ni kitabu cha Ufunuo. Leo maana nimekwambia ni vitabu ngapi, nimekwambia ni sura ngapi, wacha nisikwambie ni mafungu mangapi kwa sababu haitasaidia sana. Lakini Biblia imeandikwa na watu kama 40, about 40 writers ndio waliandika Biblia. Na iliwachukua muda wa miaka 1500 between ya kwanza mpaka wa mwisho is 1500 years ambayo ilichukua kuandika hii Biblia. Na imesikizana harmony ya hali ya juu sana, kwa sababu ni Roho wa Mungu alikuwa anaongoza. Yohana sasa akiwa kisiwa cha Patmos, alijikutaje kisiwa cha Patmos? Wakati kanisa limeendelea na serikali ya Kirumi inapinga kanisa la Mungu, Yohana alijikuta akiwa mwanafunzi wa mwisho na akapelekwa katika kisiwa cha Patmos kama a political prisoner. Yeye amefungwa, amewekwa huko. Akiwa huko, katikati yake na watu ni maji, maji ya bahari ambayo inaitwa Mediterranean Sea, ndiyo tu alikuwa anasikia. Kwa hivyo utamsikia Yohana akiongea kitabu cha Ufunuo akitumia sana kuhusu maji na bahari. Nikaona wanyama kutoka baharini, anaisikia kwa sababu ndio ambao anaiona usiku. Hakuna sauti nyingine anasikia ni ya maji na cricket, anaishi peke yake huyu Yohana. Sura ya kwanza fungu la kwanza akianza anasema ya kwamba huu ni ufunuo wa Yesu Kristo ambayo alipewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Huu ujumbe ambao ni ufunuo ulikuja kwetu kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu. Now you also have to understand, uelewe, wakati Biblia inapozungumzia Mungu, hiyo ni title. Mungu, God is a title ya wote watatu. Kwa hivyo si Baba. Anaposema Mungu anazungumzia the title, kwa sababu kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa hivyo wakati tunapoona kitu kimetoka kwa Mungu, inamaanisha ya kwamba walikaa wakakubaliana na huyu akatolewa. Ndio unaona Yohana 3 fungu la 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Inamaanisha Mungu Baba alipenda ulimwengu, Mungu Mwana alipenda ulimwengu, Mungu Roho alimpenda ulimwengu. Wanafanya kazi pamoja. Ukiangalia katika Biblia utakuja kugundua ya kwamba anayeonekana sana akifanya kazi katika Agano la Kale ni Mungu Baba. Na katika Injili anayeonekana anafanya kazi zaidi ni Mungu Mwana. Na wakati Yesu alipopaa, kabla hajapaa akasema, sitawacha kama yatima, nitawaachia msaidizi, naye Roho wa kweli. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye ako sasa na ndiye anayetuongoza. Lakini wote wanasikizana na wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo wakati anaposema ya kwamba ufunuo huu ni wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu, wamekubaliana Yesu aweze kudhihirishwa.
To reveal Jesus Christ. Kwa hivyo amepewa naye akaupata, akampatia malaika, malaika akaushika, akampatia Yohana, Yohana akaushika, akapatia makanisa saba ili wewe ukifikiwe. Mpango mmoja unaoonyesha wanafanya kazi pamoja. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo, hatusomi tu mambo ya wanyama, ni lazima tumuone Yesu Kristo, kwa sababu kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu Kristo, hakifunui wanyama. Kinafunua Yesu Kristo, hakifunui milima. It's about Jesus Christ. Kwa hivyo tangia mwanzo tunafaa tukisoma tumuone Yesu. Bwana asifiwe. Sura ya kwanza imepeana description ya huyu Yesu. Ukisoma sura ya kwanza ni kama thesis ya kitabu cha Ufunuo ambayo inakuelezea alionekana na Yohana akiwa katikati ya mataa, akiweza kuja na kutengeneza mataa. Na anaanza sura ya kwanza, Yohana akasema nilipomwangalia alikuwa ameshika nyota saba na alikuwa ameshika zile kinara cha taa, mataa saba. Mataa saba, ukisoma Ufunuo 1 fungu la 20 inasema mataa saba ni kanisa, 7 churches. Na nyota saba ni viongozi au ni malaika, ni malaika wa makanisa haya saba. Jina malaika katika unabii au katika Biblia utapata inatumika kwa njia mbili. Njia ya kwanza, malaika wale wanaoruka. Na pia hao malaika wanaoruka ni aina mbili. Utaona ya kwamba kuna malaika wanaoitwa maserufi na kuna makerubi. Makerubi wana mabawa mawili, hutumika sana kwa kutumwa. Na maserufi wana mabawa sita. Mabawa sita. Wao sana sana hutumika kwa kufunika. Huyu shetani ambaye tutamuona tutakapofika Ufunuo 12, yeye mwenyewe alikuwa aina wa hao malaika wafunikao kulingana na kitabu cha Ezekieli 28. Kwa hivyo unapata ya kwamba njia moja ya kutumia neno hili la malaika ni malaika hao ambao wako mbinguni, malaika watakatifu na malaika wabaya, wote wanatumika hiyo neno moja, angelos. Na watumishi wa kanisa pia wanasemekana pia au wanajulikana kama malaika. Ndio unapata katika sura ya pili na ya tatu unapata malaika wa makanisa saba. So ukiingia sura ya pili unapata makanisa saba: kanisa la Efeso na Smurna na Pergamo, Thiatira, Sarde, Philadelphia na Laodikia. Kanisa la Efeso ni kipindi au makanisa haya saba unasikia yote ni si makanisa tofauti. Sio makanisa kama ni Waadventista, Wakorino, Mungiki, Wakatoliki, Walokole, sio hivyo. Ni kanisa moja lakini ina safari. Ni kama vile unaenda Nairobi, uingie kwa basi, mutaenda mkipita miji tofauti, lakini basi ni ile ile na ndiyo itakayowafikisha Nairobi. Mumepita miji tofauti, lakini basi ni ile ile. Wakati tunapoangalia makanisa haya, makanisa haya ni kanisa la Mungu tangu lilipoanza, lakini litapita miji saba au vipindi saba. Kama utaandika na kupatia haraka haraka. Kipindi cha kwanza kinaitwa Ephesus au Efeso. Efeso maana yake ni kitu kinachovutia, something that is desirable, something that is desirable. Na kipindi hicho ni kuanzia mwaka wa 31 AD, 31 AD mpaka mwaka wa 100 wakati Yohana amemaliza kuandika kitabu hicho cha Ufunuo. Kanisa likaingia kipindi cha pili kinaitwa Smurna. Maana ya Smurna inamaanisha something that smells sweet, kitu ambacho kinachonukia. Kipindi hicho kilikuwa AD 31, I mean AD 100 mpaka AD 313, 313, 313.
Kaingia kipindi cha tatu, kanisa la Pergamo ni kipindi cha tatu cha mwinuko, kipindi ambacho kilikuwa kutoka mwaka wa 313 hadi mwaka wa 538. Kaingia kipindi cha nne cha Thiatira. Kuingia kipindi cha Thiatira ambacho kilikuwa ni cha kafara kuanzia mwaka wa 538 ikaenda mpaka mwaka wa 1517. Mwaka wa 1517 wakati Martin Luther alianza kanisa ile ya Lutherani wakati wa Reformation. Kaingia kipindi kingine cha Sarde. Kipindi cha Sarde kinaanza mwaka wa 1500, mwaka wa 1517 kutoka 1517 all the way mpaka mwaka wa 1798, ambao ilikuwa pia ni mwisho wa zama za giza. Zama za giza zinaanza mwaka wa 538, 1798, ndio sasa Reformation na mwangaza na Bible Societies zikatengenezwa za kuchapisha Biblia. Kipindi cha kanisa la Philadelphia kikaanza mwaka wa 1798 mpaka mwaka wa 1844, 1798 mpaka 1844, Philadelphia. Philadelphia ni majina mawili, ni Phileo na Adelphos. Phileo ni upendo. Katika Kiyunani, in Greek, kuna upendo aina tofauti. Kuna agape, kuna eros, kuna phileo. Phileo ni upendo wa kindugu. Eros ni upendo wa umozazi. Agape ni upendo wa Mungu, unconditional love. Kwa hivyo hii Adelphos ni kipindi kilifika ambacho ni kipindi cha upendo unaoonyeshwa na ndugu. Adelphos ni ndugu, brotherly love, upendo wa kindugu. Ni kwa nini kipindi hiki cha Philadelphia kina upendo wa kindugu? Ni kwa sababu ni kipindi hicho wakati wa missionary walipatikana na Bible societies zikapatikana, vitabu vikachapishwa ili watu waweze kusoma neno la Mungu na waweze kupata mwangaza na nuru. Na ukienda katika historia pia ya Waadventista, ni katika kipindi hiki wakati ambako walipata mtu ambaye alikuwa anahubiri kuhusu kurudi kwa Yesu Kristo, the great disappointment at this particular time. Kuanzia mwaka wa 1844 au 1844, kipindi cha mwisho kikaanza ambacho ni kipindi cha Laodicea au Laodikia. Kipindi cha Laodikia, maana ya Laodikia ni hukumu, is judgment, ni hukumu. Na ndiyo Petero anasema hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha saba. Kanisa linapita kipindi cha saba. Hii saba utakuja kugundua ya kwamba wakati Paulo anazungumza katika Wathesalonike wa kwanza 4 na fungu la 16 hadi 18, anasema si wote watakufa, lakini kuna wengine watapata wakiwa hai wakati Yesu atakaporudi na watabadilishwa miili yao. Na pia anaizungumzia katika Wakorintho wa kwanza 15 ukianza fungu la 50 hadi la 54, anasema ya kwamba kufumba na kufumbua tutabadilishwa miili. Kipindi hiki cha saba ni sawa na mtu wa saba kutoka Adam. Mtu wa saba kutoka Adamu, ukianza Adamu, alafu kuna Kaini, kuna Enoko, kuna Sethi. Mtu wa saba aliitwa Enoch. Anaitwa Enoch ambaye hakufa na alikuwa ni nabii. Enoki alikuwa ni nabii na ndiye alikuwa nabii wa kwanza kutabiri hali ya kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Alisema alionyeshwa na akaona malaika 1000 mara 10,000 wakija, na hiyo utaisoma katika Juda, ile nikupatie kitabu cha Jude 1 fungu la 14, utapata unabii wa huyu mtu anaitwa Enoch. Kwa hivyo kipindi hiki cha Laodikia ni sawa na kipindi cha Enoch. Si wote watakufa, lakini watamuona Yesu akirudi mara ya pili. Hiyo ni sura ya pili na ya tatu. Na hicho sasa ndiko kipindi ambacho Yesu anasema nimesimama mlangoni na bisha, mnifungulie niingie ndani. Kipindi hiki cha mwisho, hiki ni kipindi cha lala salama katika historia ya ulimwengu. Hiyo ni sura ya pili na ya tatu. Ukisoma Sura ya 4 na ya 5 ya kitabu cha Ufunuo, Yohana anasema akaangalia mbinguni. Ukianza hiyo fungu la kwanza sura ya 4, mbingu ikafunguka, mlango ukafunguka, na alipoonyeshwa mbinguni akaonyeshwa setup ya mbinguni. Akaona kiti cha enzi, akaona wazee 24, akaona viumbe vilivyo na macho ndani na nje vinne, akaona hata mto ambao ni wa moto, na akaona upinde wa mvua pale katika kiti cha enzi. Na alipoangalia aliyekalia kiti cha enzi ni kama mwanakondoo au ni simba, simba wa Yuda. Lakini ukiingia sura ya 5 anasemekana yeye ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia, na mkononi mwake alikuwa ameshika, kitabu, alikuwa ameshika kitabu, na hicho kitabu inaitwa scroll. Alikuwa ameshika a scroll kwa mkono wake, lakini hicho kitabu alikuwa ameshika kilikuwa kimefungwa na mihuri 7. Hiyo unaipata katika sura ya 5. Na Yohana akajua ndani ya hicho kitabu kuna ujumbe, lakini hakuna mtu ambaye angeufungua. Kwa hivyo akalia sana. Lakini kukapatikana mzee mmoja kati ya wale 24 aliyekuja kwake na akamwambia usilie, kwa sababu amepatikana mmoja ambaye is worthy to open the seals, mmoja ambaye anastahili kukifungua kile kitabu. Na kwa hivyo akakifungua katika sura ya 6. Ukifika sura ya 6 utapata ya kwamba kile kitabu basi kikafunguliwa, na muhuri wa kwanza ulipofunguliwa akapatikana farasi mweupe, wa pili alipofunguliwa akapatikana farasi mwekundu, akafunguliwa wa tatu akapatikana farasi mweusi, akafungua na wa nne akapatikana wa kijivujivu. Na hii pia bado kumbuka, ni safari ya kanisa imejirudia sasa. Kama vile tuliona na makanisa 7, sasa amerudi sasa kwa mihuri 7. Lakini alipofungua muhuri wa 6, muhuri wa 5, kukapatikana kilio kutoka chini ya madhabahu. Wanalia na wanauliza ni mpaka lini wataweza kulipiziwa kisasi, na wakaambiwa ngoje kidogo, ngojeni kidogo mpaka wanjoli wenu nao pia waweza kupata mavazi meupe. Wakati muhuri wa 6 ulipofunguliwa, dunia yote ikawa na vituko na kukawa na tetemeko la ardhi, nyota zikaanguka, mwezi ukawa mwekundu, jua likawa giza. Yote dalili za kurudi kwa Yesu. Ufunuo 6 inamaliza na swali. Ufunuo 6 ukifika fungu la 17, swali likaulizwa, kama mambo yatakuwa hivi, ni nani atakayeweza kusimama? Mungu aliposikia swali hilo kutoka kwa Yohana, akaona sio vizuri aendelee na muhuri wa 7 kabla hajajibu hilo swali, ni nani atakayesimama? Ndiyo tunapata Ufunuo 7. Ufunuo 7 ni kama vile tuliona jana, ni commercial break. Akaacha kuelezea mambo ya mihuri, kwa hivyo akaleta Ufunuo 7 aweze kujibu kama kuna watu watakaosimama, kama kuna watu watakaookolewa. Na ndio anasema, akasema ya kwamba kuanzia fungu la kwanza, kisha malaika akaonekana akiruka katikati ya anga akitangazia wale malaika wanne wameshikilia pepo za nchi wasiachilie pepo hadi huyu malaika atakapomaliza kuweka watumishi wa Mungu muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Kwa hivyo Ufunuo 7 ni jibu, inaitwa parenthesis, ni jibu ya Ufunuo 6 fungu la 17. Ni nani atakayesimama? Ni wale waliowekwa muhuri na Bwana mwenyewe. Tutakuja kuangalia hii mihuri, lakini jua muhuri katika Ufunuo 7. Na ukiingia Ufunuo 8 fungu la kwanza, anaendelea na kufungua muhuri wa 7. Anapofungua muhuri wa 7, basi kunakuwa kimya mbinguni kwa nusu saa. Kwa hivyo kila kitabu cha Ufunuo 5 kimefunguliwa. Yohana akapewa hicho kitabu ale katika Ufunuo 10. Kile kitabu tamu mdomoni, chungu tumboni, ni injili ya kurudi kwa Yesu Kristo. Sura ya 8, ya 9 na ya 10 ya Ufunuo inaelezea kuhusu tarubeta 7, the seven trumpet and the seven woes. Alafu ukiingia sura ya 10 Ndio kitabu anapewa kimefunguliwa, injili iko wazi, watu watangaziwe. Ukisoma Ufunuo 10 uanzie fungu la 10, anaambiwa hubiri tena, tabiri tena, watu wasikie injili hii. Ndio anaingia Ufunuo 11. Ufunuo 11 inaelezea Biblia hizo. Utakaposoma usikie mashahidi wawili wa Ufunuo 11, hiyo ni Agano la Kale na Agano Jipya, na inaelezea mji mkuu wa France ambao uliweza kutesa Biblia, neno la Mungu, ule mji wa Paris uko katika Ufunuo 11. Lakini neno lilisimama. Ufunuo 12 unapata ya kwamba sasa mambo yamebadilika na Mungu anaonyesha nyakati za mwisho. Kanisa linaonekana, mwanamke amesimama juu ya mwezi, amejivisha jua na ana taji ya nyota 12. Hilo ni kanisa takatifu la Mungu. Ufunuo 13, wanyama wawili, mmoja ametoka baharini na mwingine ametoka nchi kavu. Serikali mbili ambazo zitakuja kutumika na shetani zimalize kanisa. Lakini wakati watu wanateswa katika Ufunuo 13, Ufunuo 14 inajitokeza, ndio tunapata malaika watatu, na wanatangaza. Wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, wa pili anasema Babeli imeanguka, na watatu anasema moto wa Mungu unakuja kwa wale ambao walipokea na wakainamia yule sanamu. Ufunuo 15 inasema wale ambao walioshinda yule mnyama watasimama na vinumbi na watauimba wimbo wa Musa na mwana kondoo mbele ya bahari ya kioo. Ufunuo 17 inaelezea mihuri saba ambayo itamua mapigo saba ambayo yatamwagwa kwa watu ambao watakuwa wamekataa neno la Mungu. Lakini Ufunuo 17 inamleta mwanamke mwingine ambaye amekalia mnyama aliye na vichwa saba na pembe 10 na ana kikombe ambacho kinanywesha ulevi kwa watu wa dunia, kanisa lenye upotovu. Tutakuja kuliangalia. Ufunuo 18 inasema tokeni kwake enyi watu wangu. Ni malaika wanne amepatikana akiwaita watu watoke Babeli maana imeanguka. Na Ufunuo 19 Yesu anapatikana akija kutoka mbinguni amekalia mawingu na amemkalia farasi mweupe. Ufunuo 20 moto unatoka mbinguni kumwangamiza shetani aliyefungwa miaka 1000. Na 21 na 22 ya Ufunuo inasema kisha Mungu anasema ninaumba mbingu mpya na nchi mpya. Na mwishowe huyu Yohana anamalizia fungu la 20 na 21 akisema ya kwamba amina na uje Bwana Yesu. Hicho ndicho kitabu cha Ufunuo ambacho kimepewa watu wa Mungu ili waweze kuwa tayari. Lakini katika hicho kitabu kuna nyoka, katika kitabu kuna wanyama, lakini pia kuna malaika aliye na ujumbe, kuna moto wa kuteketeza dhambi, kuna mwanamke wa upotovu, kuna malaika anayeambia watu tokeni kwake enyi watu wangu, kuna harusi ya mwana kondoo, na kuna mbingu mpya, kuna nchi mpya, na mwishowe watakatifu wa Mungu watashinda. Katika yale makanisa wanasemekana aliyeshinda, aliye na sikio asikie vile Roho anavyosema kwa kanisa. Mwisho, wakati unaposoma katika kitabu cha Ufunuo utapata kuna heri saba, heri saba, seven blessings. Kama ile ulipata Mathayo 5, anasema blessed are the poor, heri walio maskini wa roho. Heri hizo unazipata pia katika kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu chako, ni kitabu changu. Tukisome, tukaelewe. Na kuuliza usimame mahali ulipo ili tuweze kumaliza kipindi chetu cha jioni. Na kama ilivyo desturi na kawaida yetu, mimi hukaribisha leo naweka wazi, kama unasikia una jambo ungetaka kumwambia Yesu, sitasema ni nini, lakini unasikia ndani yako na jambo ungetaka kumwambia Yesu, songa mbele tuombe na wewe. Sita categorize naita nani, wewe jiite leo. Kama unasikia kuna kitu unataka kuzungumza kwa Yesu, Yesu, mimi nataka kusema asante kwa kufungua macho yangu, asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu, asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa mkutano huu, asante Yesu, mimi nina dhambi nyingi, nisamehe dhambi zangu, asante Yesu, nataka niokolewe, nataka kukubali ubatizo. Anything is open. Lakini wale wanakuja hapa mbele kabisa ni wale wapya, wageni kabisa, na wale ambao wangetaka wabatizwe. Mnapoendelea kuja, Nataka niulize watu watano peke yake, the first five. Kama wewe leo ndiyo mara yako ya kwanza kuja kwa huu mkutano, inua mkono. Kama leo ndiyo mara yako ya kwanza, the first time kuja kwa mkutano, hebu njoo mbele hapa tu, njoo, nina zawadi yako. Kama ndiyo mara yako ya kwanza watu wata njoo, kama ni mara yako ya kwanza, njoo tu, tunakusubiri, njoo. Come, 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 come. Kama niko na zawadi yako, kama ni mara yako ya kwanza kuja, njoo. Vitabu vyangu viko wapi? Kuna vitabu na sasa wajulikane ni wangapi, kwa sababu kuna wengine watakosa. Mkikosa usijali, utapata kesho. Na kama unasikia kwamba kuna, endeleeni kuja. Njoo, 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 njoo. Tunaomba, tunaomba, tunaomba sasa. Tunaomba sasa, tunaomba sasa, tunaomba sasa. Kama unataka kubatizwa, just feel free, uje wakiandika majina, jina yako iandikwe, hata wewe uhesabiwe. Kama ni kumkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, pia njoo. Mtakatifu, mtakatifu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, tumejileta mikononi mwako tukikushukuru na kulihimidi jina lako kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa sababu hakika tumeuona mkono wako Bwana, na tume